Naam, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Ni Jumapili tena nyingine yenye baraka ya tarehe 21 mwezi wa 7, nikiwa hapa katika kanisa la FPCT Mafiga chini ya mchungaji kiongozi Julius Fumbo. Na pia katika Jumapili ya leo tumepata wakati mzuri wa kusifu na kuabudu, na baada ya kusifu pia tulipata kuhubiriwa neno zuri na mhubiri mchungaji Pendeza, ambalo neno hilo lilikuwa linahusiana na ibada, kwamba nini maana ya ibada na nini na nini unapaswa kufanya ili ibada yako iwe nzuri, na ni vitu gani unatakiwa kuviepuka ili usije ukaharibu ibada yako. Nikukaribisha wewe msikilizaji na mtazamaji ukapate kutazama kile ambacho mtumishi wa Mungu alishare nasi kwa siku ya leo.
Ukitii utakula mema ya nchi.
Amen.
Ukikataa ibada utakonda mpaka meno, hata kichwa kinakonda. Katika maisha ya kumwacha Mungu kuna taabu. Katika maisha ya kumgomea Mungu shida na shida, hofu. Barua zile wakati ule tunaandikiana barua zinaanza, salamu mpendwa, mimi ni mzima, hofu na mashaka. Hatuandikiani hofu na mashaka. Kwa Yesu hakuna hofu, kwa Yesu ni amani. Haleluya. Neno moja tu, hatuna mambo mengine, tumekuja kukutana na Mungu wetu. Shughuli iliyotuleta, hatuna kafara za wapumbavu, hatuangalie huko nje wako mbwa wachawi. Na tunapoangalia sana, unajua unapomwangalia sana mchawi ndio anakusogelea ili athibitishe nia yake ni nini. Macho yanapogongana, hatuna haja. Na Biblia yangu kama umesoma pale, usimwache mchawi aishi, fagia kwa jina la Yesu. Fagia takataka hiyo, fagia iende kwenye dampo. Haleluya. Ndani ya ibada tunapewa macho ya rohoni, tunaona. Sio macho ya mwilini yenye wivu, yenye ufisadi, tamaa mbaya. Jana isema tukamatieni, tulisoma mstari mmoja, tukamatieni mbweha, tena wale walio wadogo wadogo wanaesumbua nafaka zetu. Mbweha wanaharibu ibada, mbweha wanatuondolea heshima na staha katika Mungu. Neno moja nimelitaka kwa Bwana. Tuna mambo mengi tunayoyaorodhesha kwenye dayari, tunayo mambo mengi yanajaza moyo mpaka una overload. Oh, maisha ya mwanadamu yanahitaji ibada na kuhimiza kwenye ibada katika Mungu. Mungu ni roho, wamwabudu wewe imewapasa kumwabudu katika roho na ukweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Oh, mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Tukiwa na Yesu hakuna tabu. Tukiwa na Yesu hata maisha yetu yanarefuka, miaka yetu inarefuka. Niliwaambia wana semina ya maombi ya kwamba nilimtembelea mzee mmoja ana miaka 99. Mwaka kesho kama mimi nitafika kwenye 78, yeye anaingia 100. Tumepitana mbali. Lakini nilichokishangaa, masikio akaanza kusikia muungurumo wa gari yangu, ile silence, asema, akachungulia akasema hii gari yapendeza. Macho anaona wino. Jana tulikuwa na mama mmoja mtaalamu, alikuwa anatuelezea vyakula vipasavyo viletayo virutubisho kwenye mwili. Si vyakula vyote vinaweza kutusaidia wapendwa. Wacha kukobera kobera Ukionacho utahatarisha maisha yako ya kiroho. Lazima uwe mwangalifu, lazima uwe makini, lazima uangalie mbele. Tukimtazama yeye aliyechukua mapingamizi yetu, alistahimili kwa ajili yetu, huyo ndiye. Sikiliza sasa, kampeni sio ya wasiasa. Mungu ndiye alianzisha kampeni. Huyu ndio mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilize yeye, hutachanganyikiwa. Umsikilize yeye, magonjwa yatapigwa teke, wewe hutaugua ovyo ovyo katika ibada. Jinsi ni kamili, ili mtu wa Mungu awe kamili, apate kutenda kila tendo jema, amfurahishe Mungu wetu. Je, jiulize na kujijibu, ibada yangu inampendeza huyu Mungu? Na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii bila ulegevu wataniona.
Shalom, shalom, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Marcela Thomas Lawi, ni mshirika wa FPCT Mafiga wilaya Tembo. Kanisa letu lipo chini ya mchungaji Julius Fumbo. Leo siku ya Jumapili tulikuwa tuna ibada nzuri ya asubuhi. Ibada yetu leo tulikuwa na mchungaji wetu, mtumishi wetu wa kimataifa Pendeza kutoka Kilosa. Tumejifunza maneno mazuri ya Mungu. Tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri. Neno la Mungu leo tumejifunza kuhusiana na ibada. Ibada ni kitu kizuri, ibada kinajenga maisha yetu, ibada kinainua watu. Ukiwa na ibada nzuri, maisha yako yatakuwa mazuri.
Naitwa Rutu Eliudi Samson, ni mtumishi wa Mungu katika kanisa la FPCT la wilaya ya Temple chini ya mchungaji kiongozi Julius Fumbo. Siku ya leo tulikuwa na ibada nzuri ambayo iliongozwa na mtumishi wa Mungu Pendeza ambaye alifundisha somo linalohusu ibada. Alielezea sasa ibada nini, vitu gani vya kuzingatia kwenye ibada, vitu gani nataka ujiepushe kwenye ibada. Kwa hiyo kama mimi kama mtumishi wa mahali hapa nimepokea, nimejifunza vitu vingi hasasa kwenye ibada, kwamba ibada yote unayoifanya lazima umtangulize Mungu, usitangulize vitu au usijitangulize wewe, lakini lazima umtangulize Mungu. Wewe lazima upungue ili Mungu aendelee kuinuliwa zaidi.
Kwa upande wangu, ibada ya siku ya leo imefanyika baraka kwangu na nimejifunza mambo mengi kutoka kwa mhubiri, ikiwepo ni jambo moja kwamba kuwa mnyenyekevu katika ibada, kwamba unapokuwa mnyenyekevu katika ibada inapelekea pia ibada yako kuwa nzuri na kumpendeza Mungu. Nikiripoti kutoka hapa katika kanisa la FPCT Mafiga chini ya mchungaji kiongozi Julius Fumbo, na kwa niaba ya wote waliofanikisha kuandaa ripoti hii, mimi ni Amanda Sungula wa Habari Maalum TV.